Ndo nakuja gengeni. Genge mimi leo sijafungua mwenzako, leo najipa homework. Lazima ujipe homework mama.
Hivi watu wote wanaotembea wanakuja gengeni kwako wewe, si ndio?
Sina maana hiyo. Wala sina maana hiyo. Sipokuwa wewe ni mteja wangu wa siku zote, mteja wangu wa siku nyingi. Ninapokuona hivyo umeulamba najua unaenda gengeni. Samahani, tusipoteze mada. Nakumbuka siku ile tulikutana pale gengeni kwangu, ofisini kwangu, mimi naitaga ofisi ile. Tukaelewana, tukaongea, japo tulikosana kidogo Kiswahili, kidogo tulikosana Kiswahili. Lakini naomba kitu kimoja, nikuulize kitu. Hivi katika kukaa kote kule, hujawahi hata kuniota kwenye ndoto? Hata kuniota hivi?
Hivi wewe akuote nani wewe eh?
Hey,
Sura kama kali ya beberu.
jamani mwe. Mie huyu, mie tena nina sura kama kalia beberu.
Ujioni
Hata hivyo umenisifia, mtoto wa kiume lazima awe na sura mbaya. Umenisifu. Anyway, sikati tamaa. Mimi kila nikikuangalia we ni muongo. Kwamba mimi nimeolewa, sijui nina mume. Wewe hujaolewa wewe. Kila nikikusoma, nikikuangalia usoni wewe hujaolewa. Unanidanganya mimi kunipa pressure tu mwenzako, mimi nimekufa nimeoza juu yako. Wewe huna hata mume, unanidanganya tu.
hivi, nikuulize kitu, wewe kwa mganga kienyeji au wewe mtabiri?
Sina maana hiyo wala siko kihivyo. Naomba unionee huruma. Nisije nikafariki dunia. Usije huko ukawa Israeli ukanichukulia roho yangu. Utaniua.
Sikiliza sasa nikwambie, nisikilize sasa.
Utaniua.
Mimi naenda huko, kuna shughuli kwa rafiki yangu, kwa kesho ndakupa jibu lako.
Kesho tena? Kesho mboni mbali. Unaenda wapi sasa mama? Nisikilize mamangu. Mboni kesho mbali. Kesho. Utaniua. Yake ya Mungu. Sinifanyaje yake ya Mungu ninapokupenda we mtoto wake Mungu. Nifikirie utaniua na pressure. Mimi nimeshapenda, nimeoza. Nimeoza. Bado kunuka tu juu yako. Kama nilivyokuambia mimi na mke huyu mmoja, mke mwenyewe hajazaa. Miaka 10 anajaza choo tu. Niongeze mke wa pili no problemu. Mwendo kanizalia mtoto nikapata mtoto na mimi nikawa mlisi wangu. Mpaka nalia jamani. Unifikirie mpaka nalia jamani, mimi mpaka nalia, nalia juu ya mapenzi. My dear, nifikirie. Nifikirie mpenzi wangu, nifikirie.
Basi usilie,
Basi no problemu.
mimi nimekubalia, umeelewa? Nimekubalia na ile kuambia kwamba mimi nimeolewa, sijaolewa.
Mimi nimejua.
Ila nini, nyie wanaume wengi sana ni yaani wadanganyifu sana sana sana.
Lakini sio mie.
Sasa mimi lazima nionyeshe misimamo yangu. Kama kweli una nia na mimi utaendelea kunifuatilia, lakini ile kama ndo ile udanganyifu kidogo tu umeacha.
Kweli una msimamo nami nakupenda kweli. Yaani kweli kabisa sina nisemeje kwa Mungu.